Dunia idha ainaat naat, dunia hiyo ikiiva ujue inaomboleza. Dunia ikiiva inaomboleza, kwa maana kwamba ukiona dunia ndo imeiva, imekuwa vizuri kwako, imeiva bado kula tu, ujue baada muda mchache kuna mambo yatatokea mpaka watu wataomboleza. Au idha halat au halat, au ikianza dunia kukupa sura ikaanza kuwa tamu, mambo yake yakawa mazuri yote, ujue ndo mitelezo inaanza kuwa mingi. Au idha jalat au jalat, au ikianza kutukuka mbele yako dunia, ujue kwamba haraka haraka sasa siku zako zinahesabiwa. Kam min malakin wudiat lahu alamat falamma ala mat, ni wangapi waliowekewa boda na mistari kwamba mpaka hapa wewe ufike. Alipochupa mipaka ile amekufa, hayupo tena, dunia kaiacha vile vile. Na Mwenyezi Mungu siku ya kufa atakuuliza, ya abdi, pupa zako zote za dunia leo umekuja, ajamaata dunia ami dunia jamaatik, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Atarakta dunia ami dunia tarakatik, je, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Nani kamwacha mwenzake? Wenzetu wameondoka na sisi tuko hapa. Kanu kama kunna au kuntum kama kanu wasatakunu kama kanu, walikuwa kama hivi sisi na wao, na sisi tutakuwa kama vile wao walivyo sasa hivi. Wao hawapo tena na sisi tupo, lakini kuna wakati tutakuwa hatupo tena katika ulimwengu, kwa sababu maisha ya dunia ni kama maji tu. Msikilize Mwenyezi Mungu katika suratu Yunus anasema nini kuhusu uhai wa dunia? Innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu lardi mimma yakulu nnasu walan'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alayha ataha amruna laylan au nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Inama mathalu lhayati dunya, hakika mfano wa uhai wa dunia ambao tunaishi, kama ni kama maji, anzalnahu minas sama, tumeyashusha kutoka mawinguni, fakhtalata bihi nabatu lardhi, ikachanganyika na mimea ya ardhini, mimma yakulu nnas, wanachokula watu, wal an'ami, na mimea, hata na wanyama, hata idha akhadhat lardu zukhrufaha, mpaka ardhi ilivyojipamba kwa maji ikawa kijani kibichi, azayanat, ikajipamba ikawa inapendeza, ukipita unaona green, ukipita huku unaona kijani kibichi, ikawa inapendeza. Wadhanna ahluha, sasa watu wake wakadhani, annahum qadiruna alaiha, kwamba sasa ndo wakati wa kuvuna, sasa ndo wakati wa kuitumia vizuri. Ataha amruna lailan au nahar, inakuja amri yetu au adhabu usiku au mchana. Fajaalnaha hasidan, inavunwa yote na amri ya Mwenyezi Mungu. Kaan lam taghna bil ams, mfano wake ni kwamba hata mtu anakuwa mtu mzima, anakuwa kijana mwenye nguvu, pale anapojiona kwamba sasa amemiliki dunia kwa mikono yake, Israeli anakuja anatoa roho yake, anakuwa kana kwamba hakuwepo katika ulimwengu. Ndo dunia maana yake. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatu lhayati dunya walbaqiyatu lsalihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Anasema mali na watoto ni zinatul hayati dunya, Na mfano huu wa dunia ni kama maji tena katika Suratul Kahf, katika Suratul Kahf ni mfano kama ule tuliopiga katika suratul. Basi ndugu zanguni, raasu kulli khatia hubu dunia. Ukiona makosa yote tunayoyatenda basi yanatokana na mapenzi makubwa tuliokuwa nayo ya dunia. Sasa la kufanya ni kuipa mgongo dunia, ukaitumia palipokuwa na manfaa ya akhira, kwa sababu ad-dunya darun liman la dara lahu, dunia ni nyumba kwa asokuwa na nyumba. Wa dunya malun liman la mala lahu, na dunia ni pesa kwa asokuwa na pesa. Walaha yajma'u man la aqla lahu, na huikusanya asozingatia katika akili yake. Wa biha yafrahu man la yaqina lahu, na huwa anaifurahia dunia kuja kwake yule asokuwa na imani thabit katika moyo wake. Lakini mwenye kujua dunia kwamba ni mtihani mzito kwake, akiona inampasura inakuja vizuri, inakuwa smooth kwake yeye, pale huanza kusema sasa, a'udhu billah, ya Rabbi unanipa mitihani. Kila neema ikija kwake ndo anaona hapa sasa mitihani inazidi inazidi. Asemi alhamdulillah, Mungu unanipenda siku hizi, umenifungulia mambo yangu, super, mambo yangu kadha. Akatoa kauli za kuona wengine wote wapumbavu na kejeli kwamba mnaona mie sasa hivi nimekuwa fulani, nilikuwa nani mie, sasa hivi dunia imenipa uso, mwenzenu si mwenzenu tena, wala sifai kuishi katika vijumba hivi vyenu hapa, mie sasa hivi wa kuishi kule, kana kwamba kule na kuona mbali kule huko kule, basi akhira ujue, sio hapa ulimwenguni.